Tumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, mwana wa Mungu. Mungu ametupa tena kibali cha kuendelea kujifunza kutoka kwake. Ametupa neema tena kuendelea kuwa wanafunzi wake, tukijifunza kutoka kwake sawa sawa na maandiko yake matakatifu. Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa 19. Yesu ameendelea kutupa neema mimi na wewe kuwa wanafunzi wake, tukijifunza kutoka kwake. Kwa hiyo ni mnyenyekevu na mpole, nasi tutapata raha moyoni mwetu. Nasi Mungu ametupa kibali tena mimi na wewe kuendelea kuwa wanafunzi kutoka kwake. Tujifunza kuhusu nini? Leo tunaendelea kujifunza kuhusu ndoto na tafsiri zake. Inawezekana kama unaota ndoto nyingi lakini hujui tafsiri ya zile ndoto unazoziota. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo kwa kutupa neema na kwa kutupa Roho Mtakatifu ndani yetu. Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 17 inaelezea Yesu anasema siku za mwisho atamwaga Roho wake kwa watu wote. Anasema binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Mungu ametupa neema kuendelea kupata tafsiri za ndoto na maana yake. Kama vile kwenye Agano la Kale Mungu aliwatumia watumishi mbalimbali kutoa tafsiri za ndoto. Watu walipokuwa wakiota walihitaji tafsiri za ndoto. Tunaona mtumishi wa Mungu Yusufu alikuwa anatoa tafsiri za ndoto. Tunamwona mtumishi wa Mungu Danieli pale Nebukadreza aliposhindwa kuelewa ndoto na tafsiri yake. Baya zaidi, mfalme Nebukadreza alisahau ile ndoto aliyoiota na akawa hajui tafsiri yake. Akawaita wachawi na waganga waende kumsaidia kujua tafsiri yake, lakini ilishindikana. Ndipo mtu mmoja alikuwa mjakazi wake, alikuwa yuko karibu naye, aliyekuwa gerezani, aliyofungwa kwa kipindi fulani, alikutana na mtumishi wa Mungu Danieli. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 2 ule mstari wa kwanza ukisoma utapita hii story kwenye kitabu cha Danieli. Danieli baadaye akaenda akaambia ndugu zake, alipoambiwa atoe tafsiri, akaomba Mungu, akaomba aende kumwomba Mungu ili Mungu ampe tafsiri. Aliondoka pale akaenda kwa ndugu yake Hanania, akaenda kwa Hanania na ndugu yake mwingine anatajwa pale, akaenda wakaomba ili Mungu awafunulie siri nini alichokiota Nebukadreza na tafsiri ya ile ndoto aliyoota Nebukadreza. Kwa hiyo tunaona kwenye Agano la Kale Mungu aliwapa watumishi mbalimbali neema ya kutafsiri ndoto mbalimbali. Lakini katika Agano Jipya mimi na wewe, Mungu amemwaga Roho wake kwa watu wote. Watu wote wanaweza wakamsikia Mungu, watu wote wanaweza wakasikia wakajua tafsiri ya ndoto alizosema, alizofunuliwa, siri Mungu alizoziweka katika ndoto. Biblia inasema Mungu anasema katika ndoto. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 14 na 15, Mungu anasema katika ndoto. Na ukisoma katika kitabu cha Hesabu 12:6, Mungu anasema akiwepo kwenye nabii atasema naye kwa ndoto na maono, lakini kwa Musa mtumishi wake atasema naye waziwazi. Hayo maandiko yanatupa kupata kufahamu kwamba Mungu anazungumza kupitia ndoto zake, Mungu anazungumza kupitia neno, Mungu anazungumza kupitia ndoto. Na Mungu ametupa neema kuendelea kupata tafakari au tafsiri ya zile ndoto baadhi ambazo Mungu ametupa neema kuzisema. Leo tunazungumzia ndoto ambayo unaota unavaa vazi jeupe au unavikwa nguo nyeupe. Unavaa au unavalishwa nguo nyeupe. Tuangalie baadhi ya mafundisho, maandiko yanayozungumzia kuhusu mavazi. Kwanza tukumbuke vazi ni utambulisho, vazi ni identity. Ndio maana kuna sare ya jeshi. Ukiona tu hiyo nguo wamevaa rangi fulani, unajua hii ni jeshi, utambulisho wa hii hawa watu ni watu wa aina fulani. Polisi naye wana sare zao ambazo ni nguo, wakizivaa wanaonekana hawa ni watu fulani. Madaktari wao wana sare zao. Hata kwenye ofisi unawezekana unaifanya kazi kuna sare ambazo hizo sare mkizivaa mnatambulika, inawatofautisha nyie na watu wengine. Kwa hiyo vazi ni identity, vazi ni utambulisho wa mtu fulani au wa kitu fulani au wa jamii ya watu fulani. Inategemea sasa ni watu gani, inawezekana ni wanesi nini, lakini nguo zinaonyesha utambulisho. Kuna baadhi ya mavazi ukiyavaa wewe, watu fulani watahisi wewe ni mtu fulani, watakuchukulia wewe labda ni mwalimu au ni polisi au ni askari au ni kulingana na vazi ulilolivaa. Kwa hiyo ukiota unavaa vazi jeupe, maana yake ni kuna maisha unatolewa kuni maisha, yani unatolewa kwenye maisha uovu unaingizwa kwenye maisha matakatifu. Au Mungu anataka uvae uwe unaishi maisha matakatifu sana. Mungu anataka utoke kwenye uovu au kwenye dhambi uliokuwa unaishi uanze kuishi maisha matakatifu, kwa sababu vazi jipya linafananishwa na utakatifu, vazi jeupe linafananishwa na utakatifu, vazi pia jeupe linafananishwa na wokovu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio asikie haya Roho ayaambia makanisa. Ukiota unavikwa vazi jeupe, maana yake Mungu anazungumzia Kwamba anakuvika, unaishi, unatolewa kwenye maisha fulani ya dhambi au unaishi maisha ya dhambi. Mungu anataka uishi maisha matakatifu kumpendeza yeye. Ukisoma pia kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutupa neema hii ya kuendelea kutupa mafundisho, maandiko yanayohusiana na vazi jipya. Ukisoma pia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 24, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kale. Utu upya ni badiliko ya matokeo ya utu wa kale. Ukiona unavaa utu upya, unavaa vazi jipya katika ndoto, manake unakuwa ni mabadiliko ya vazi lile ulikuwa unalivaa. Manake ulikuwa unavaa vazi la kale, sasa unavalishwa vazi jipya. Ukisoma pia kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9, msiambiane uongo kwa kuwa mmevaa kabisa utu wa, mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Ukisoma kitabu cha Warumi 6:6, Warumi 6:6 nakusomea kwa jina la Yesu. Kitabu cha Warumi 6:6 inasema mkijua neno hili ya kuwa utu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Utu wa kale Mungu anaendelea kuzungumzia kwamba ni dhambi, ni yale matokeo ya kale ambayo tuliishi katika dhambi, ile dhambi ya kurithi ya Adamu ambayo tunaiona Adamu alipoteza utii kwenye Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura inapoisha ile yote inazungumzia Adamu kupoteza utii kupitia shetani. Kwa hiyo utu wa kale unamaanisha ni ile mtu aliyeishi katika dhambi. Ukisoma pia kitabu cha Warumi sura ya Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 inazungumzia matendo ya mwili, ambayo matendo ya mwili yanasema ni nini na nini na nini. Kwa hiyo ukiona unavaa vazi hilo, Mungu anamaanisha kuna utakatifu, kuna vazi la utakatifu na vikwa saa hiyo. Tukisoma pia kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 2. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 2. Nena na makutano wote wa Israeli waambie watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami niwawatenga ninyi na mataifa. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26. Mambo ya Walawi sura ya 20 26. Nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiona ni Mungu anakuonyesha kwamba unatakiwa uingie katika msimu wa kuyaishi maisha matakatifu. Na kama ulikuwa mwenendo wako uko vizuri na Mungu, unaweza kutumia huu wasaa kuomba toba mbele za Mungu, kuomba Mungu akurehemu ili vazi jipya la utakatifu. Maanake Biblia inasema hakuna kinyonge kitaingia mji ule, bali ni watakatifu wa Bwana. Pia maandiko yanasema Mungu wetu ni mtakatifu, nasi yatupasa kuwa watakatifu. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ikiwa umemwota mzazi wako, umemwota kaka yako, umeota ndugu zako, umeota rafiki yako anavikwa vazi jeupe, maanake Mungu anamwonyesha kwamba mtu huyu alikuwa na vazi la kale, alikuwa na cover, alikuwa hajaokoka, au aidha alikuwa ameokoka lakini ameasi, ameacha njia ya Kristo, amegeukia tamaa ya dunia hii. Unachotakiwa kukifanya mtu wa Mungu ni kwanza kuomba na kumshukuru Mungu kwanza. Tumia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18. Mshukuru kwanza Mungu kwa kumvika huyo mtu vazi jipya la utakatifu. Pia shuka chini, muombe rehema na muombe Mungu aishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Unaweza kuendelea kushare kwa ndugu jamaa na marafiki mbalimbali ili waweze kuendelea kupata haya mafundisho mazuri ya neno la Mungu yanayozungumzia kwa habari ya ndoto na mafundisho mengine mbalimbali katika channel yetu ya Prophet Joseph Minja. Mimi nakutakia kila la heri na Mungu wa mbinguni akubariki mwana wa Mungu. Umebarikiwa, tumeshinda kwa damu ya Mwana.